Serikali imetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya mabasi katika eneo la Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu kwa mwaka wa fedha 22/23. Amebainishwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila akiwa ziarani wilayani Busega, ambapo alitembelea eneo ambalo linaenda kujengwa stendi hiyo, huku akisema kuwa azma ya serikali ni kupeleka miradi pale wananchi walipo.
Mheshimiwa Rais alipopita, moja ya maombi makubwa kabisa ya wakazi wa wilaya ya Busega ilikuwa ni swala la upatikanaji wa stendi kwenye eneo lao. Tulipofanya mkutano mwanzoni kabisa kabla ya ujio wa Mheshimiwa Rais, halmashauri ilikuwa haina uwezo wa kifedha kuweza kujenga stendi kubwa na kwenye eneo ambalo lina ugumu wa mfumo wa drainage kwa maana ya maji kwenye ile eneo. Sasa baada ya wakati huo halmashauri walikuwa wanazungumza bajeti ya milioni 80 iliko ndani ya uwezo wao, lakini baada ya kumwomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa biashara na ukubwa wa wilaya hii ya Busega na nafasi yake kijiografia kama wilaya ambayo ipo njiani, unakwenda Musoma, unakwenda jiji la Mwanza, lakini wilaya ambayo kimkakati ni wilaya ambayo ina access, ina nafasi ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais akasema serikali itatoa fedha zote ambazo zinahitajika na kimsingi stendi itajengwa kwenye eneo ambalo wananchi wangependa stendi yao iwe. Ni kweli kwamba ile eneo lina maji, mvua inapokuwepo mazingira haya hayakaliki, na ilikuwa ni changamoto hiyo kwa halmashauri kuweka stendi katika mazingira haya, kwa maana kwamba ilihitaji kuwa na fedha nyingi zaidi kuweza kujenga stendi katika mazingira haya. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua nadharia ya kiuchumi kwamba unapeleka mradi kwa wananchi walipo, ili kusudi huo mradi usije kuwa white elephant, usije kuwa ni mradi kama boma tu ambalo limejengwa lakini halina matumizi. Ndio sababu akakubali kwamba serikali itatoa mpaka bilioni 1 na milioni 600, 1.6 bilioni, ili kujenga stendi kwenye eneo la hili hili ambalo huwa lina changamoto ya maji, lakini kwa sababu ni swala tu la fedha kuweza kupatengeneza na pakatumika. Huo ndio msimamo wa serikali. Kwa matarajio makubwa ni kwamba katika mwaka ujao wa fedha, mwaka 2022 kwenda 23, hii stendi ni stendi ambayo itaingia kwenye budget. Na kwa hiyo wakazi wa maeneo yote haya, Lamadi, Busega yenyewe kwa ujumla wake, wajiandae kwa sababu huu ni moja ya miradi ya kimkakati ambayo tayari Wizara ya Fedha wamekwisha kuingiza na sasa wanasubiria tu gharama kwamba ni kiasi gani ili kusudi waweze kutekeleza. Kiasi ambacho wanacho bilioni 1 na milioni 600, lakini inawezekana pengine ikawa pungufu ya hiyo. Bilioni 1 na milioni 600 ni fedha nyingi sana. Kuna stendi nyingi ambazo zinajengwa kwa milioni 900, bilioni 1 na milioni 200, bilioni 1 milioni 300. Kwa hiyo ile tentative picture, picha ya jumla kubwa ni bilioni 1 na milioni 600, lakini inawezekana ikawa pungufu ya hapo kwa sababu ya eneo lenyewe jinsi lilivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Busega Gabriel Zakaria amesema eneo la Lamadi ni eneo lenye mkusanyiko mkubwa wa watu, hivyo ujenzi wa stendi hiyo umekuja kwa wakati mwafaka ambapo utatatua changamoto ya stendi.
Na mpaka hivi sasa tayari washauri wameshafika hapa kutoka TBA, mamlaka ya ujenzi wa nyumba, wameshafika katika eneo hili na kwamba wameshachukua taarifa zote za hapa na wanasubiri sasa kutuletea taarifa, ripoti nzima, kwa sababu eneo hili lazima wao wasimamie. Hii ni project kubwa zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo lazima umakini zaidi uweze kufanyika.
Nao baadhi ya wananchi wa maeneo wameushukuru uongozi wa mkoa wa Simiyu sambamba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaletea mradi huo, huku wakiongeza kuwa wamesikia kilio chao, kwani kupitia ujenzi wa stendi hiyo kutafungua fursa za kiuchumi.
Kwa majina naitwa Kilia Kitwara, mkazi wa Lamadi. Cha kwanza kabisa tunamshukuru kwanza mkuu wa mkoa kwa kutuombea huu mradi kujengewa stendi hapa Lamadi. Kwa kweli ni kilio cha miaka nyingi. Hili eneo wananchi hapa tulipo hapa, one hizi nyumba zilizozunguka hizi, hapa kulikuwa na nyumba za tope. Hapa hakuna maji kwa sababu gani? Wananchi tuliozunguka hawa, hata ukiangalia wewe kwamba kuna nyumba za tope, kwa nini ile eneo liwe na maji tu hapa hapa? Hakuna maji. Tuseme tu kwamba tunashukuru kitu kimoja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutuombea huu mradi pamoja na Mheshimiwa Rais Kukubali huu mradi na kutupokea na kukubali hiyo bilioni 1.6, tumeshukuru sana wananchi. Kwa sasa hivi tunaomba tu mradi mtutangazie ni lini utaanza. Kilio chetu kiishe, kwa sababu tunagongwa barabarani hapo kila mara watu wanapata ajali.
Tumeshindwa kupata mapato na matumizi ya STENDI kwa ajili ya kutokuwa na STENDI. Na hii ni njia panda. Maswa, Mwanza, Musoma wote wanapita hapa. Tunaomba mtusaidie na sisi tupate pa kujisaidia.
Nikiripoti kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.